Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze somo lenye kichwa ni muda gani mwanaume anatakiwa kuabstain, yani asishiriki tendo la ndoa ili aweze kutungisha mimba. Sasa kutoka tendo moja mpaka tendo lingine, mwanaume anatakiwa apitishe muda gani ili aweze kutungisha mimba? Kikawaida mwanaume anatakiwa abstain siku 2, yaani asishiriki tendo la ndoa leo na kesho, alafu kesho kutwa ashiriki ili aweze kutungisha mimba. Sasa kumekuwa kuna mchezo fulani, mtu anakuuliza eti dokta, hivi siku za mke wangu kushika mimba ni lini? Unamtajia bwana, ataweza kashika kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Basi unakuta huyo mtu au hiyo ndoa hawashiriki tendo la ndoa, wanasubiri mpaka zile siku ulizowatajia ndio wanakuja kushiriki tendo la ndoa kule. Ndugu zangu, kama mnafanya hivyo mnakosea sana. Wale wote ambao mmekuwa mnafanya hivyo mnakosea sana na mnajikuta hamfanikiwi. Unakuta mke habebi mimba, sio kwa sababu zile siku kweli zilikuwa sio za mke kubeba mimba au daktari alikosea kukupigia hesabu. Hapana. Mwanaume ukikaa zaidi ya siku 7 bila kushiriki tendo, nguvu ya mbegu zako inapungua. Nguvu ya mbegu zako inapungua. Sasa ni kama unakuwa unatoa mbegu ambazo hazina nguvu ya kuweza kutungisha mimba. Hivyo mwanaume angalau uwe unapitisha siku 2, kila baada ya siku 2 shiriki tendo la ndoa, kila baada ya siku 2 shiriki tendo la ndoa, kila baada ya siku 2 shiriki tendo la ndoa. Mbegu zako zitakuwa imara sana na mbegu zako zitakuwa na uwezo wa kutungisha mimba. Sasa hapa na washauri wale ambao mnapimwa mnaambiwa bwana wewe una low sperm count, nikiwa na maana mbegu zako ni chache. Sasa kwa hivyo unaweza ukazisubiria mpaka siku 2 zikajaa vizuri, alafu tena ukashiriki tendo, tena ukaacha siku 2 ukashiriki tendo, ikawa hivyo. Lakini kwa wale wanaume wa kawaida tu, kila baada ya masaa 24 wewe uko tayari kutungisha mimba. Yaani ukishapiga show sasa hivi, baada ya masaa 24 unaweza ukatungisha mimba. Baada ya masaa 24 unaweza ukatungisha mimba. Ndio maana kwenye kile kipindi, ile fertile window, kile kipindi cha mke anaweza kushika mimba, huwa na shauri sana mshiriki tendo la ndoa kila asubuhi. Msishiriki tendo la ndoa jioni, shirikini asubuhi. Ile 9, 10, 11 mpaka saa 3, saa 4, hicho kipande hapo, mbegu za mwanaume ndio zinakuwa kwenye peak sana, zinakuwa zina nguvu sana. Lakini ukiachia hivyo, ladha ya kushiriki tendo la ndoa asubuhi iko nzuri zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa nini? Mwanaume anakuwa amepumzika vya kutosha na mwanamke anakuwa amepumzika vya kutosha. Kwa hiyo mwili unakuwa uko vizuri kuweza kuhandle tendo la ndoa kwa pande zote mbili, kwa mke na kwa mme. Kwa hiyo kama mnatafuta familia, mnatamani kupata mtoto, basi muda mzuri wa kushiriki tendo la ndoa ni asubuhi. Piga show kabla ya kwenda kazini. Sawa, mnaamshana, mnapashana, mnafashana, alafu unaenda kazini. Utakuta mke faster ameweza kushika mimba. Kwa hiyo mwanaume usikae sana muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Hiyo ni mbaya, inasababisha uwezo wako wa kutungisha mimba unapungua. Sasa tutaanza kusema mwanamke una matatizo, wewe sijui nini. Kumbe tatizo linabaki kwa mwanaume kwa sababu haushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Kwa hiyo show, show, pigeni kazi, acheni visingizio kusema tunasubiri ile siku ndio tuweze kutungisha mimba. No, pigeni show kila baada ya siku 2, piga show kila baada ya siku 2, piga show. Hata zile siku zikifika siku 2 mnapiga show, mnapumzika, siku 2 mnapiga show, mnapumzika, siku 2 mnapiga show, mnapumzika. Mtaona mambo ni amazing kabisa. Hiyo kila baada ya siku mbili mbili kwa wale ambao mnakuwa mbegu zenu kidogo hamna uhakika kama zina nguvu au vipi. Lakini kwa yule ambao unajiona uko vizuri, hauna shida yoyote, wewe kila baada ya masaa 24 kazi, kila baada ya masaa 24 kazi, utaona mmeweza kufanikiwa kabisa. Kwa hiyo wanaume, acheni kabisa huo mchezo wa kuacha kushiriki tendo la ndoa. Ile unamtafutia baada ya mwezi ndo nitakutana naye hauwezi kutungisha mimba. Nafikiri mmeweza kunielewa vizuri kwenye hiyo maelezo hapo. Ikiwa natamani sasa kupata maelezo mengi zaidi jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali ukiwa nyumbani, jinsi ya kupata elimu kubwa sana kuhusu tiba mbadala kwa kutumia vitu vinavyotuzunguka hapo nyumbani na kwenye mazingira yetu, unaweza kuyapata yote haya kwenye kitabu changu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Hicho ni zaidi ya kitabu. Nimeandika jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa hapo nyumbani kirahisi kabisa. Nimeandika kitabu kwenye lugha fulani nyepesi kama haya maelezo niliyokupa, hivyo hivyo kwenye kitabu maelezo ni mepesi sana, ambayo mtu yoyote unaweza ukayaelewa na kuyafanyia kazi vizuri sana. Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000 tu utakipata hichi kitabu kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, kwa sababu hiki kitabu ni digital book. Kwa hiyo utakipata kwenye simu au kwenye kompyuta yako through email au WhatsApp. Kama unatumia WhatsApp, okay. Kama unatumia email, okay. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, wasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.